Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahibbai wa ikhwani, ahlan bihadharatikum jami'an. Katika halqa ya leo tutazungumzia hukmu tarku salat baina alfiqhi wal Quran. Mada yetu ya leo tunazungumzia hukmu ya mwenye kuacha swala baina fiqhi wal Quran. Kwa nini nimesema baina alfiqhi wal Quran? Kwa sababu tumekuja kugundua kwamba kuna dini mbili, kuna dini albashar na dinullah. Kuna dini ambayo kwamba aloitunga mwanadamu, sheria alizozitunga mwanadamu, na kuna dini ambayo kwamba sheria zatoka kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu kama anavyotuambia, ala lillahi ad-dinul khalis. Dini ikiwa ni dini ambayo kwamba anaoitambua Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu hana mshirika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, am lahum shuraka'un, je, wako na washirika ambao kwamba wamewatungia dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwapa ruhusa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dini yake ni Quran. Maamrisho, makatazo, halali yote yatoka ndani ya hiki kitabu ambayo ni Quran. Lakini tuko na dinul bashar ambayo imetungwa na mwanadamu. Kwa hivyo ndo tukasema baina alfiqhi wal Quran. Tutaangalia kwenye fiqhi wanasema nini wanavyoni, na kisha tutaangalia ndani ya Quran naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini ndani ya kitabu chake. Na wewe unayenisikiliza, sikulazimishi ufuate huku ama huku. Wewe uko na macho yako, uko na akili yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, qad ja'akum basairun min rabbikum faman absara falinafsihi waman amiya fa'alayha. Qad ja'akum basairun min rabbikum, hakika imewajilieni haki, na haki ni hiki, hii ndiyo haki kutoka kwa Mola wenu. Faman absara falinafsihi, yule mwenye kuona kwa kutumia akili, falinafsihi, ni kwa nafsi yake. Waman amiya, na yule mwenye kuwa kipofu, kuwa na upofu wa akili, sio upofu wa macho, la upofu wa akili, fa alaihi, ole wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dini yake yeye amekuacha huru. Taka kuifuata haki ifuate, na ukitaka kuifuata batil ifuate. Tutaanza na fiqhi, na fiqhi tutachukua kwenye kitabu hiki cha Fiqhi Sunna, hiki Fiqhi Sunna cha Sayyid Sabiq, ndio tutazungumzia katika mlango, katika ukurasa wa 95, hukmu tarku salat, hukmu ya mwenye kuacha swala. Itatuambia wanavyuoni wanasema nini katika hiki kitabu. Na kwa nini nimeonesha hiki kitabu? Kwa sababu wengi wenu hakuna anayesoma mambo ya dini, hakuna anayesoma. Utakuta mtu anabishana unapomwambia mambo, wala hajui kitabu cha fiqhi chochote, yeye ni ushindani tu, wala hajui tafsiri al-Quran. Utakuta mtu unapomwambia tafsiri hii ndiyo sawa, yeye atakuwa mshindani kama ambaye kwamba yuko na ilmu, na ili hali hajui kutofautisha alfarqu baina alislam wad-din, wala hajui kutofautisha alfarqu baina ar-rasul wan-nabii ndani ya Qur'ani, lakini utakuta ni mshindani. Kwa hivyo ndio nimeambia yule mwenye kutaka kurudia aende akafanye revision kwenye hichi kitabu ukurasa wa 95. Tusikize asema nini. Asema kwamba hukmu tarku swalati, hukmu ya mwenye kuacha swala, yule ambaye kwamba anawacha swala. Imam Malik na Imam Shafi wa ghairuhuma na wengineo katika wanavyuoni wao wanasema yustatabu, mtu kama yule ataambiwa kwamba akomeke, yani lazima aswali, hakuna mambo kuacha swala. Yustatabu. Fa in lam yatub, asipokomeka, kutila haddan, ataamrishwa kiongozi, yani amri itatoka kwa kiongozi, kwa hakim, ili auliwe. Auliwe kwa sababu gani? Kwa sababu haswali. Rai ya pili ni Abu Hanifa. Abu Hanifa asema la yuqtal, hauliwi, Bali yuazzazu, bali atatiliwa mikazo. Wayuhbasu hatta yusalli, na kisha afungwe, ikiwa ni jela, ikiwa ni mahali popote afungwe, hatta yusalli, mpaka aswali. Na Ibn al-Qayyim naye asema kwamba yule ambaye kwamba hahifadhi swala, yani haswali, akawa anashughulishwa na biashara na mali yake, basi huyo kesho siku ya kiyama atakuwa pamoja na Karun. Na kisha endelea asema kwamba yule ambaye kwamba haswali kwa sababu ya uongozi wake, yani yeye ni kiongozi, kwa hivyo hana time hata ya kuswali, haswali kabisa kwa sababu ya ule uongozi, kesho siku ya kiyama atakuwa pamoja na Firaun. Na wakatoa dalili zao kwa nini waseme kwamba ni lazima mtu aswali na asiposwali auliwe. Wametoa dalili zao katika riwaya, na nitataja riwaya mbili zilizoko hapo nilizozichagua. Riwaya ya kwanza, an Ibn Abbas an Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume amesema, ura lislami, yani mafungamanisho ya Uislamu, wa qawaidu dini, na misingi ya dini, thalatha, ni mambo matatu. Alaihinna usisa alislam, juu ya hayo mambo matatu ndo uloasisiwa Uislamu. Man taraka wahidatun minhunna, mwenye kuacha moja katika hayo matatu, fahuwa biha kafir halalun damun, huyo ni kafir, kisha damu yake ni halali. Yani damu yake ni halali, yani kumua, huna wasiwasi, hakuna wasiwasi wote, ni halali kumua. Ni mambo gani hayo matatu? Shahadatu an la ilaha illa Allah, yani shahadatu an la ilaha illa Allah, ukawa umepiga shahada kisha ukaritadi ukatoka katika Uislamu. La pili, wasalatu maktuba, wewe ni Muislamu lakini ukawa huswali. Kwamba hadithi inasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni halali damu yake yule asoswali. Na jambo la tatu, wasaumu Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan. Yani usipofunga mwezi wa Ramadhani uko na hakim ama kiongozi atoe ruhusa wewe uuliwe. Hadithi kama hii ama riwaya kama hii ni rawahu Abu Ya'li biisnadin hasan. Hadithi ya pili ambao kwamba wanaoitegemea kwenye Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, an Ibn Umar anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Nimeamrishwa kwamba Mtume anasema nimeamrishwa niwapige vita watu mpaka washuhudilie kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Mtume Muhammad. Kisha endelea asema wayuqimu swalata wayutu zakata, na watoe, simamishe swala na kisha watoe zaka. Kisha endelea fa in fa'alu dhalika, wanapoyafanya hayo, asamu minni dimaahum wa amwalahum, itakuwa wamehifadhika na mimi mali yao na damu yao. Yani hadithi hii inatuambia kwamba yule mtume ameamrishwa, asema ameamrishwa na Mwenyezi Mungu kwamba yule ambaye kwamba haswali basi damu yake ni haki kumuua, na si kumuua peke yake, na mali yake pia uyanyakue uyatukue. Hizi ndiyo hadithi ama riwaya walizozitegemea hawa walosema kwamba yustatabu fa in lam yatub qutila haddan, na yule alisema wayuhbas hatta yusalli. Wote wametegemea hizi hadithi. Haya yote ndugu Muislamu ulioyasikia, la asla lahu fil Quran, yote uliyoyasikia hayana asli ndani ya Quran. Ndio nikasema kuna dinul bashar na dinullah. Kuna dini ambayo kwamba mwanadamu ameitunga mwenyewe na kuna dini ya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote uliyoyasikia ya kuhofisha kwamba mtu afungwe, mtu auliwe, mtu anahofishwa. Kuna watu wanahofisha watu kwamba Hata usiposwali, yani kama wewe huswali basi ukiingia kaburini kaburi litakubana. Usiposwali ukiingia kaburini kuna nyoka kusubiri. Usiposwali kuna nyundo, utapigwa na nyundo mpaka ardhi ya saba. Yani kuna watu kazi yao ni kuhofisha watu, lakini hawajui kwamba wao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bima lam yunzil bihi min sultan. Wanamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa mambo ambayo kwamba hakuyataja ndani ya Qur'an. Wanamzulia iftiraan ala Allahi alkadhiba, wanamzulia Mwenyezi Mungu urongo, maneno ambayo kwamba hakuyasema. Wao wanadhani kule kuhofisha kwao kwamba wanafanya mazuri, lakini hawajui kwamba wamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa jambo ambalo hakulitaja. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'malan alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, amwambia Mtume Muhammad, waambie, hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'malan, je, hatuwaambii na wale ambao kwamba watakaojuta kwa zile amali zao walizokuwa wakizifanya katika dunia? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ambao kwamba wamepoteza zile mbio zao katika uhai wa dunia, yani katika uhai wa dunia wakawa wanafanya amali, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na wao wakidhani kwamba wanaoyafanya ni mazuri. Ndio haya, wewe kule kuhofisha mtu unaona kwamba ni jambo zuri hili nalifanya, lakini hujui kwamba wamemshirikisha Mwenyezi Mungu na iftiraan ala Allahi alkadhiba. Na kisha hatari nyingine, yule ambaye kwamba unamhofisha huenda akarudi nyuma. Baada ya kumhofisha huenda akarudi nyuma, akaleta istighfar na akafanya amalu saliha na akafa akiwa ni mtu mwema. Lakini wewe ambaye kwamba unahofisha watu kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa mambo ya kuteremsha, wewe huombi istighfar kwa sababu wadhani kwamba wewe wafanya mazuri. Ndio siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, waqalu ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrari. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kuna watu motoni watasema, ma lana la nara rijalan, kwa nini hatuwaoni wale watu ambao kwamba ilikuwa tukiwahesabu ni katika watu waovu. Hii ndio hatari iliyoko, kuhofisha watu na kutishia watu kwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuyateremsha katika kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo fiqhi ambayo nawaambia kwamba hii ni dinul bashar. Lakini tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba alosema ala lillahi ad-dinul khalis, dini ni ya Mwenyezi Mungu, hana mshirika wake, hana mshirika yoyote, la rasul wala fuqaha wala shuyukh, la, Mwenyezi Mungu al-khalis, yeye peke yake. Tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini katika kitabu chake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay, wanazzalna alayka alkitaba walaysa alkutub. Mwenyezi Mungu hakusema kutub, la, kitaba. Wanazzalna alayka alkitaba bilhaq, na tumekuteremsha wewe kitabu wala sio vitabu, la, kitabu bilhaq. Fabi ayi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun, ni mazungumzo gani baada ya mazungumzo ya Mwenyezi Mungu na aya zake mutaamini? Ya ibadallah, tuingie ndani ya Qur'ani tumsikize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, haya tunayosikia katika kitabu cha fiqhi yanaafikiana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yakiwa yanaafikiana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ahlan wa sahlan, takuwa ni wenye kuyachukua. Lakini yakiwa yamekhalifiana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya ni ya kuwekwa kando na kufuatwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Suratul Baqara aya ya 256, la ikraha fi dini qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Mwenyezi Mungu anatuambia la ikraha fi din, Na watu wengi hawapambanui alfarqu baina din wal islam. Mwenyezi Mungu hakusema la ikraha fil islam, la, amesema la ikraha fid din. Hakuna kulazimishana katika dini. Dini ni swala, swaumu, halal, haram, yale if'al wala taf'al, do's and don't, ambao kwamba Mwenyezi Mungu amezitaja ndani ya Qur'ani. Hiyo ndio dini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema la ikraha fi dini, hakuna kulazimishana wala kutendesha nguvu katika dini, katika mambo ya dini. Hakuna kutendesha nguvu katika swala, hakuna kutendesha nguvu katika saum, hakuna kulazimishana katika jambo lolote la dini. La ikraha fi din, Mwenyezi Mungu amekataa. Na aya hii inatutosheleza. Mwenyezi Mungu kusema la ikraha fi din, qad tabayyana rushdu min al-ghayyi, hakika kumepambanuka. Rushdu ni uongofu ambao kwamba unafuatwa na yule mwenye akili, yani mwenye akili ndo anajua huku ni sawa, huku sio sawa. Kwa hivyo anapofuata sawa, huyo katika rushdi. Na alghayyi ni upotofu. Naye alghayyi pia ni mtu ambaye kwamba yuko na akili yake, kwa hivyo naye anachagua, ikiwa atachagua ubaya basi. Kwa hivyo imebainika, kad tabayyana rushdu min alghayy faman yakfur bitwaghuti wa yu'minu billahi faqad istamsaka bilurwati aluthqa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia yule ambaye kwamba atapinga utwaghut, faman yakfur bitwaghuti, atwaghuti sio sheitani ndani ya Qur'ani ya ibadallah, sio sheitani. Sheitani katika lugha ya Kiarabu asili yake ni shatana. Atwaghut min tagha, na tagha ni jabaruti, yani udictatorship. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa anasema faman yakfur bitwaghuti, na yule mwenye kuupinga udikteta, kulazimisha, wa yu'minu billahi, na akamwamini Mwenyezi Mungu, faqad istamsaka bilurwati luthqa, huyo ameshikamana na kamba ya sawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye kwamba atajiepusha na udikteta na kulazimisha watu kuswali, kufunga, kufanya ibada, sijui vaeni mabuibui, yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataa udikteta. La ikraha fi din. Kwa hivyo yule mwenye kukufuru, mwenye kukataa atwaghuti, udikteta, na akamwamini Mwenyezi Mungu, huyo yuko sawa. Aya nyingine Mwenyezi Mungu kwenye Suratul Ghashiya aya 21, Mwenyezi Mungu atuambia fadhakkir. Fadhakkir yani arif. Fadhakkir sio maana edhea watu, la, fadhakkir yani watambulishe. Arif, innama anta mudhakkir, hakika yako wewe ni mwenye kuwatambulisha. Lasta alaihim bimusaitir, wewe kazi yako ya Muhammad sio kutaka kuwatawala, la, wewe ni kuwatambulisha kwamba Qur'ani inasema hivi, kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha hili, uwatambulishe wala sio kuwalazimisha. Lasta alaihim bimusaitiri illa man tawalla, isipokuwa yule mwenye kuepuka, wakafara, na akamkufuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema nini? Fayuadhibuhu Allahu aladhab alakbar. Sio wewe mwanadamu, Mwenyezi Mungu ndo atamwadhibu kesho adhabu kubwa, lakini sio wewe mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya nyingine, Suratu Shuara aya ya 3, asema, amwambia Mtume Muhammad, la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. La'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad, yani mbona wajikera nafsi yako kwa hao kwamba hawaswali ama hawafungi ama hawatoi zaka. Alla yakunu mu'minin sio alla yu'minu. Alla yu'minu ni kuamini, lakini alla yakunu mu'minin yani ni mu'min lakini hafanyi yale maamrisho aliyoamrisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani wajikera nini? Wawache mtu afanye atakalo, we kazi yako ni kuwatambulisha, lakini sio kulazimisha yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine, Suratu Nisa aya ya 94 atuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha darabtum fi sabilillahi, enyi muloamini munapokwenda katika jihadi, fi sabilillahi fatabayanu, yani chunguzeni, wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan, Tabtaghuna aradha alhayati dunya fa inda Allahi maghanimu kathira. Mwenyezi Mungu kwenye aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akituma kundi la watu pamoja na kiongozi waende wakawafikishie watu dini, yani wakaambie kuna mtume na kumeteremshwa kitabu ambao ni Qur'ani. Alikuwa akiwatuma. Sasa wale waliokuwa wakitumwa maswahaba walikuwa wanapotumwa huenda wakilazimisha watu, wakiwalazimisha kwamba waingie katika dini ya Kiislamu na kuwapokonya mali yao na yani wakiwa wamekataa. Kwa hivyo walikuwa wakiwalazimisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya akasema, ya ayyuhalladhina idha darabtum fi fatabai wala taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'minan. Manake kuna walikuwa wakienda sehemu nyingine wanapowaambia kwamba kuna dini ya Kiislamu, kuna Mtume Muhammad, walikuwa wakisema la la la, la, sisi hatutaki kufuata hiyo dini. Yani wakiwaambia kwa amani kwamba la la, sisi hatutaki. Wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan, usiseme hivyo kwamba ni mu'min. Tabtaghuna, Mwenyezi Mungu asema tabtaghuna aradha alhayati dunya, munataka aradha alhayati dunya, mambo ya dunia. Yani nyinyi munalazimisha ili mutake mambo ya dunia, yani wasipowasilimu, wasipowafuata. Yani walikuwa wakitukua ile mali yao na wakitukua watoto wao na wanawake, alafu wakienda wakiwauza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tabtaghuna aradha alhayati dunya, yani mwafanya hiyo kutaka uhai wa mambo ya dunia. Fa inda Allahi maghanimu kathiratu, mbele ya Mwenyezi Mungu kesho siku ya Kiyama ghanima nyingi, faida nyingi mutapata. Kadhalika Mwenyezi Mungu kisha akaendelea, kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum, na nyinyi pia hebu jiangalieni, nyinyi kabla ya kuwa Waislamu mulikuwa hivyo hivyo, hakuna mtu alowalazimisha, hakuna mtu alokuja akawashika muingie katika Uislamu kwa lazima. La la la, nyinyi pia hebu jiangalieni, nyinyi pia mulikuwa hivyo hivyo na hakuna mtu alowalazimisha. Famanna Allahu alaikum, Mwenyezi Mungu akaneemesha na Uislamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya kama hii inaonesha kwamba usilazimishe yoyote katika dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki ibada, mtu afanye ibada ama mtu amuamini kwa kulazimishwa. Amali kama hiyo Mwenyezi Mungu haikubali kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, yule anayetaka aamini na yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu huria, uhuru. Hakuna kulazimisha katika dini, na unapolazimisha Mwenyezi Mungu hakubali hizo amali zako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Suratu Nahli aya ya 106, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innu bil iman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia man kafara billahi ba'da imani, yule mwenye kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada kuamini, illa man ukriha, isipokuwa yule mwenye kulazimishwa, wa qalbuhu mutma'innu bil iman, na moyo wake umetulia. Yani wewe hata kama umelazimishwa ukufuru, umkufuru Mwenyezi Mungu, ufanye jambo lolote la kukufuru Mwenyezi Mungu, kulazimishwa, umeshikiwa pistol ama umeshikiwa kisu ili umkufuru Mwenyezi Mungu, hata ukimkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuandikii dhambi lolote, kwa sababu umelazimishwa, sio kwa kutaka kwako. Na hivyo hivyo jambo la kheri ama amalu swaliha, swala, unapokuwa umelazimishwa kuswali, ukaenda ukaswali kwa kulazimishwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikubali swala yako. Mwanao unapomlazimisha kwenda kuswali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikubali amali yako, kwa sababu anaenda kuswali kwa kumwogopa babake. Mwanao unapomchapa kwamba hakuswali, ujue Mwenyezi Mungu yule mwana akienda kuswali, Mwenyezi Mungu haikubali amali yake, kwa sababu mtoto anaenda kuswali kwa sababu baba asinichape. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hakubali amali ya kulazimishwa yoyote. Kwa hivyo ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa uhuru katika dini. Yule mwenye kutaka afuate njia ya sawa, Na yule ambaye hataki afuate njia ya makosa, lakini Mwenyezi Mungu hataki kabisa. Tuko huru kila mmoja wetu. Kwa hivyo hakuna kulazimisha katika dini, ndani ya dini hakuna kulazimishana. Mwenyezi Mungu anasema fadhakir, watambulishe, watoleni aya, watoleni hadithi, lakini sio kulazimisha, sio kumwambia usiposwali utauliwa, sio kumwambia usiposwali utafungwa jela. La, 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 la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataa kabisa jambo kama hilo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa uhuru. Kwa hivyo tumeona baina alfiqhi wa baina alquran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea qad ja'akum basairun min rabbikum faman absara falinafsihi. Haki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema imewajilieni, faman absara, yule mwenye kuona, falinafsihi, ni yeye mwenyewe, waman amia, na yule mwenye kuwa na upofu wa akili, ole wake kesho ya yaumul qiyama. Kila kitu kiko wazi, kila kitu kiko wazi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho ya yaumul qiyama atatuhisabu na atatuuliza kutokana na kitabu chetu ambao ni Quran, wala sio vitabu vingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza kutoka katika vitabu vyetu, wala sio vitabu vingine, kwa sababu vitabu vingine ambavyo ni vitabu vya mwanadamu havina rahma. Tumeona hakuna rahma yoyote. Usiposwali wauliwa, usiposwali wafungwa, rahma haiko. Lakini Mwenyezi Mungu kitabu chake kiko na rahma, ndio akatuambia wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Wa hadha kitabun, hadha kitabu hiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tumekiteremsha mubarakun, kiko na baraka nyingi. Fattabi'uhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha fattabi'uhu, hiki ndo tukifuate. Wattaqu, na muwe wenye kujiepusha na ile ambayo kwamba yenye kuingiza katika moto, ili mpate kurehemewa na rehma, rahma, uadilifu wote umo ndani ya kitabu. Wa ila liqa'in akhar biidhnillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.